Giving example of me, mi kuna vitu zingine hata haziwezi nisumbua because already mimi hukuwa nimeji accept. I am beautiful, najua nakaa poa na yani already nimeji appreciate mimi mwenyewe. So I won't seek ati mapenzi sasa yako ati ya kuniambia you know this and this, this, because already one thing nimeji appreciate. Nimeji appreciate venye niko. Mnadanganywa sana na pesa, mtu anakuambia atakutengeneza nywele, atakutengeneza kucha, you end up sleeping with that guy because of money. Just have your own standard. Na si ati ni mtu hata ako na doa anawadanganya. Most of these youth wanadanganywa na watu wa motorbike, watu wa taxi.
Hi guys, we are back again. Not that tulikuwa tumepotea, lakini tulikuwa tunajua mambo lazima tuwapangie vile ilivyo. Wale hawanijui, naitwa Mwangi Kriss, na kama wewe uko hapo na bado huja subscribe, hey, what are you waiting bana? Tunangoja tufikishe 20,000 juu yako. Kwa nini hauja subscribe na watch, bado tunaendelea kuwatch? Leo tuko na a very special guest na tuliwaambia wakati tunafika kwa kuuliza maswali, we are very straight to questions ili wewe pia usaidike na swali yako ifikiwe. Leo tuko na msichana, nikimwangalia naona kama anakaa very young, lakini hapa ako sawa. That's why tumemtafuta. Mnaweza muangalia maybe muone, Mwangi, kwani umetuletea mtoto? Sio mtoto, lakini ni mtu ambaye pia anafaa tueleze mambo tofauti tofauti ya youth. Youth bana, ni nini inaendelea na wa youth? That's why we have this lady here. Atatuambia majina yake before that. Welcome to Chris Mwangi YouTube channel.
Thank you.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Jina yako ni nani?
My name is Mwangi, Mwangi Purity.
Mwangi Purity.
Yeah.
Ah, be tumekuwa tumeshashikana. Aha. Thank you for coming.
I most welcome.
You are from Nairobi or
Yeah, I'm from Nairobi. Yeah.
Kuna maybe watu wanakujua hapa
Yeah, maybe some of you know me.
kwa sababu ya kwenu ushago, maybe wengine mlisoma na wao.
Yeah.
Wakumbushe kidogo.
Ushago ni Murang'a County, Kigumo Sub County, place inaitwa Kambe.
Ah, good.
Yeah.
Sasa tunataka tuingie straight to our point, eh? Kwa sababu ile mambo tuna discuss leo hapa ni ya muhimu sana about youth. Ni kusomea umesomea kuongelesha youth ama ulijipata tu?
Nimejipata tu, sijasomea, nimejipata tu since I was young. Nimekuwa tu nikiongea, nikiongelesha tu watoto in different churches, in institutions, in school. So it's like I have that passion. Kusomea nimesomea education, Kiswahili and CRE, P2, secondary section.
P2.
Yeah.
P2 kuna secondary ya P2 ni gani? Najua.
P2 kuna ya P1 ni ya primary, P2 ni ya high school.
Oh, high school from form 1 to form 4.
Yeah, from form 1 to form 4, yeah. Two combination, Kiswahili and CRE.
Ah, very nice. Yeah.
Yeah.
Sasa ukiongea mambo ya youth. Youth ni nani?
A youth is ina age kutoka 15 years to 26. Hapo ndio youth inaanza. Yeah.
Wakati unaongea mambo ya youth, let's talk now in tuiweke sasa ikiwa youth In detail sasa.
In detail.
Youth. Acha kwanza nikuulize swali ili maybe mtu anatusikiza hapa kwanza ajielewe kama yeye ni youth ama yeye ni kama wewe si youth, wewe ni nani?
Kama wewe si youth, wewe ni an adult.
An adult.
Yeah.
Mtu ambaye ako na 35 years ama 36 years hajaoa na ama hajaolewa na hajapata mtoto, bado huyo ni youth?
No, that one is not a youth. Yeah. Youth ni 15 to 25. Then to 25 or to 26. From 26 kwenda to 40s, that is not a youth.
Okay.
Yeah.
So youth doesn't matter whether uko na mtoto ama uko married, as long as umefikisha miaka ya nini, you are good enough.
No. Yeah. Yes.
Mtu aitwe youth Anafa stages za youth, kuna stages za youth, kuwa youth.
Yeah, kuna stages za youth na pia kuna characters za mtu ni youth.
Ehe.
Utajua if I'm doing this, definitely you're going to know I'm a youth because there's some things I'm going to do and an adult cannot do them. You don't expect mtu mzima, kuna vitu tu hatafanya. Yeah.
Mtu mzima na mtu kama, okay, for example.
Mtu like a grown up, kuna vitu tu haezi fanya, as in zinamlimit yeye mwenyewe, kuna vitu tu hatafanya. And there is a youth, kuna vitu mingi sana atafanya. Even the energy ya a youth, like personally I am a youth, my energy is different from an adult. The way I'm doing my things is so different from what someone between 30 and above is doing.
Yeah.
Yeah.
Nimesikia umesema umeongelesha so many places. You have gone to many, many places like schools and so on. But now ningependa kwanza tuingie kwa boy child. You know these people wanajiengage sana na madawa. What causes? Usikie mtu ameingia kwa madawa, anajidunga, ameingia kwa prostitution, ameingia kwa all those things. Ni nini huwa inasababisha hizi mambo yote kwa vijana wetu?
Most of these things are happening sometimes zinaanza home. You find out that nyumbani mzazi, the parents, you have a boy, lakini kuna vitu tu ufanyie huu mtoto, anaingia into depression, anaenda kwa street, anaona the way out to kusahau hizo vitu, anaanza stories za drugs. Maybe for instance, you are a single mom and then you get married to a certain guy. Then it happens that that person who married you is not the biological dad to this boy. So kwa hiyo katikati ya relationship yako na huyo mzee, inapata ana mistreat huyu kijana, so the boy feels like he's left out. So ana opt to find that happiness, ana opt kutumia kula miraa, kujidunga, yani ndio hata akikuja kwa nyumba atakuwa na hizo hatashindanilia na nyinyi, atakuja yeye ako na vitu zake, ako high, he'll just sleep. Yeah.
So wazazi husababisha.
Yeah, so at some point they contribute so much. Juu the moment you show your child he's important, you appreciate him, you motivate him, you can do this, my boy, pursue this, do this, you are encouraging the person. But the moment unaeka distance, you creating a distance between yourself and your kids, you pushing them away. Lakini pia kuna wengine tu automatically wanataka tu, ni kitu tu iko ndani yao, hawataki kusikiza, wanataka tu, they just want to walk out of the street na watumie hizi vitu.
Poverty inaweza sababisha wazazi kukosa kuongelesha watoto wao.
Yeah. Yeah, even poverty can contribute. Juu pia kuna ile hamna anything, literally you have nothing. So you end up being in the street. Kwa street ndio unapata hizo madawa, ndio unapata hizo maglue, ndio you get, I don't know whether you're getting what I'm trying to say. Yeah, pia poverty can contribute a lot. Yeah.
Huu kijana ambaye tayari ashaingia kwa all those things and yet hapati support kwa wazazi. What is the way forward?
The way forward, me, I always believe kitu ukianza, there is always a way to stop it. Ni inakwanga tu ni mindset. Because hiyo kitu ilikwambia let me smoke cigarette, let me nivute hiyo bangi. That is the same mind inafaa kukwambia I take a turn around, ni change, then I get back to my normal. It's a matter of kujiamini, kusema mimi this is life is becoming so hard, it's not even good. Nikae chini niseme I want to take a turn around. Hata si lazima upelekwe rehabilitation. The moment wewe mwenyewe umejiaccept unasema I want to take a turn around, as in I want to change, I want to be this Chris, I want to get back to this Chris. Huu mwenyewe utaacha, si lazima upelekwe rehabilitation. Ni hiyo mindset ilikwambia vuta bangi, hiyo ndio the same mindset itakwambia bangi ni mbaya. Juu already ukishavuta hiyo bangi, definitely umeona consequences za bangi. Umeona kenye bangi imekufanyia. Juu utaniambia ati utavuta bangi ati na ukuwe mtu mwenye ni wa maana. Hutavuta sigara na ukuwe ni mtu wa maana society. So you've seen the consequences of that cigarette, you've seen the consequences of that bangi. So if you need to turn a turn, if you want to reform, si lazima ati ushikwe, ufungwe na kamba, upelekwe rehabilitation. You can, utajiambia tu let me do this, let me stop this.
And you definitely going to do it. Yeah, I know it's ni ngumu sana ukiwa addict wa kitu kuacha, lakini if you ukiamua tu na useme, "I'm going to put this a full stop to it," it's very easy for you to do it. Yeah.
Tuseme mtu ameifanya hivyo for years. How do they stop?
Like personally me, I have a friend. I have a friend, amekuwa akitumia hizi vitu since akiwa class 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, akamaliza mpaka 8, akajoin high school. In form 2 akaorganize strike kwa shule, wakasema wachome dorms na wakachoma na it went through, lakini katikati ya hizo vitu yeye akashikwa na amekuwa akitumia more than, no, more than since class 2, so those are more than 5 years, actually more than 6 years. And this friend of mine, this guy, hakuna place alishikwa akapelekwa rehabilitation. Mamake alimwambianga, "Unataka kuvuta," the guy is called Kevin, alimwambia, "Unataka kuvuta bangi, Kevin? Nimeachana na wewe mimi, vuta hiyo bangi." And the guy did, alivuta bangi kabisa. Actually alikuwa anajidunga huku, and until today ako na nini, ako na shida ya mkono. Kukiwa na baridi anaanzaga kutoa vitu kazi zimeoza jua venye alijiinject sana. So like what happened to this guy, akutafuta mtu ati counselor wa kumwongezesha, alikanga tu chini akasema, "This is me, this is my life. Mamangu anaweza kufa, babangu anaweza kufa, nitaachwa nikikaa aje?" So the guy just decided to change. So mamake akienda kuhustle alikuwa anamwacha home, anamwambia amfungie in a house, as in lock the door and go, so unaniacha ndani because I want to change. So what happens, umse akiwa ameachwa hivyo, unajua ukishazoea kuji-inject, masaa ifike yako ya kuji-inject na hauna hiyo sindano, trust me, hata hiyo nyumba umefungiwa unaweza break hiyo roof, uende ukatafuta hiyo sindano uji-inject ndio urudi calm. So chali alifungiwa like 2 weeks, 3 weeks na mamake. Akaenda sasa akiona kumbe I can do it, naweza jitoa kwa hii bangi, naweza jitoa kwa hii kujidunga, naweza acha. 3 weeks kufungiwa, kufungiwa, kufungiwa hivyo, akakuja akaanza kupungua. Kukaakaa kabisa, ameacha hizo vitu zote kabisa. Akaenda kwa mamake akamwambia, "Mom, I want you to give me a second chance." Sasa ashadropiwa form 2, amefukuzwa shule, hakuna shule inaweza hata muitikia tena. Sasa after kuona anaweza manage kuacha hizo, after hata si kuona, after completely ameacha, he went back to the mother, akaongea na mamake, akamwambia, "Mom, just give me a chance, I want to go back to school." Make akamwambia, "Are you sure wewe utasoma?" Kijana akasema, "Yes mom, nitasoma." So mamake akaitikia, akampeleka a day school inaitwa St Paul's. Kupelekwa day school, uboy alisoma, alipita, na by the time alikuwa anatoka form 4, trust me you, alitoka na B plus. B plus ya 67 points. Someone who was using bangi, someone who was injecting himself, alikuwa anatumia cocaine, all sort of things. Na hakuna rehabilitation alipelekwa. Aliamua tu ye mwenyewe kuchange. Ni mindset tu. Hiyo mindset ilikuwa inamwambia nijidunge, jifanye hivi. Aliamua tu, "I'm putting it off." And the guy changed. Until today he's ako ni msee ako fiti kabisa.
Wonderful. So there is this now, this other mwenye ambayo pia maybe hana mzazi kama huyo alimsupport. First of all, naona mzazi wake alimwambia kunywa kabisa, akaivuta kabisa, akaivuta vile anafaa. Then huyu the same same mzazi ndiye alimfungia akamsaidia at least ku withdraw hiyo kitu kwa mwili yake na pia kwa mind yake. So mtu ambaye ako addictive na drugs, tuseme huwa anajidunga twice per day or thrice. Kuna watu hawezi stop pap ndio ishe. How about them?
Unajua addiction ni kitu mbaya sana na pia it takes time kuiacha. Juu huwezi niambia hata mlevi, kuna wenye hukunywa pombe kabisa na ukimwambia aache, unajua aezangi, anachanga tu mos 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 mos. So pia if ukishaona unajimess, unajidunga, unafanya nini, and you want to stop, you can also ask for help. Si lazima upelekwe rehabilitation. Juu unajua pia rehabilitation, it's very costly. Unaanzanga tu kidogo kidogo tu. Kama ulikuwa unajidunga mara tatu, unapunguza hizo tatu, maybe unajiinject mara moja. Hiyo addiction itaenda tu ikikutoka, lakini we mwenyewe you have to ushaitikia, "I'm going to stop."
Ah, nice. Sasa kuna sasa vijana wengine hawatumii madawa lakini wamejaa na depression.
Vijana ni kukosa wanakosaga mtu wa kuongea na wao ama ni nini? Ni peer pressure ile wako nayo, ni watu ambao hawawezi saidiana ama inaendaga aje?
Being into depression.
Yes, kijana mdogo lakini ameingia kwa depression, which still it lead to suicidal. I have done some interviews, watu ambaye wanataka kujua na ni kijana mdogo 25 years. What also causes the depression na watoto wadogo?
Depression pia inawe pia inaanzanga hiyo saa zingine pia inaweza anza home. You feel like your parents are not appreciating you, you feel like you're not loved, you feel like everyone is hating you, you feel like kila mtu ako against kila kitu unafanya. So we mara most utajipatanga unakaa peke yako. Unapata most of the times you are alone, na maybe sasa wewe ni wewe mwenyewe ndo unafikiria ati hakuna mtu anakutaka, lakini deep down wazazi wako hawayuko huku, lakini wewe mwenyewe unaanza kujichukia. And the moment you don't appreciate yourself, like personally, the moment mimi Purity nimejichukia, naonanga kila kitu yangu ni mbaya, masikio yangu ni mbaya, mi sijui nakaa aje, sijui sipati kazi, unaanzanga, you start thinking of those things. So the moment ndio uingie kwa depression, the moment unakosa kujiamini, unakosa kujiappreciate we mwenyewe, unakosa kuona hakuna kitu ya maana unaweza fanya, that's when depression inakuhitingi and you end up even committing suicide. Unapata tu life yako it's haina maana, unajiua tu bure. Yeah.
Tukiongea hiyo mambo ya suicidal, kabla kitu ikufikie upate mahali ati wewe, yani ujipate mahali ambayo wewe unataka kujiua, ni mtu unakosaga wa kuongelesha, ni spirit na kujaga, ama suicidal inaletagwa na nini suicidal?
Ndio ufike place unajua maybe unakwanga umejaribu kila kitu, unaona wewe nothing can work for you. Maybe hata you have one friend unaweza consult, unaongea na yeye, unaona pia hata hakuna hata kusaidia amekusaidia, yani umefika tu point ya you just want to die. Yeah. Lakini mostly depression inaletwa na kukosa wewe mwenyewe kujiitikia. The moment Chris unasema mimi ni Chris and this is what I can do, this is what I can't do. The moment wewe mwenyewe you unajiappreciate mwenyewe, unasema I am good in this, I am good in this, I can do this, I cannot do this, I can do this, I cannot do this. You learning to accept yourself, depression iwezi kushika. Lakini the moment umeona, for instance, giving an example, umeona like wenye walitoka form 4, tuseme umeanguka form 4, tuseme hata umepata tu D minus, umeenda mzazi amekwambia umepata D minus, we mwenyewe ija kuhit umepata D minus, unaanza tu kufikiria mbona nili waste 4 years zangu, sasa nitafanya nini? Yani you start having so many thoughts. Unaanza saa depression inaanza kukugonga polepole. Maybe you see even your friends, they've made it, wamepata B minus, wameenda campus, we tu uko hapo. Hizo vitu bado zinakusumbua, unaenda tu ukizieka tu a bit, a bit, a bit, a bit, mpaka inafika place unaona, ah, this life is meaningless, let me just commit suicide. Yeah.
Sasa hapa kuna kijana mwenye hana wazazi, kuna kijana hapa mwenye hana watu wao karibu, kuna kijana hapa mwenye hana friends, wale friends wake wako close na yeye, wako kama yeye tu, lakini amefika to a point where amekuwa depressed, amekuwa stressed, amekuwa like ako hopeless, amejieka kuwa hopeless. Muongeleshe, kwa sababu watu wengi hufikiria the only thing that remains maybe ni kuenda kwa kanisa, anaenda kwa kanisa inakosa kuendeleza vizuri, anapigia watu wao. Yani kuna watu tu they don't know who to talk to, it is them and them themselves. Au nao unaweza waambia aje kijana kama huyu ako stranded, hajui ni wapi ataanza, hajui ni nani anaweza ongelesha, huyo naye tunaweza mwambia nini?
Personally, me, I can tell them. I know there are so many, ni wengi sana in the street. There are so many. Some of them are too young, wako 17, wako 15. Mi kenye naweza waambia it's you appreciate life the way it is and you thank God uko na hiyo uhai. God amekupatia hiyo uhai. That is something you're supposed to appreciate, as in God has given you that good health. And Hata kama hauna mzazi, mzazi akiwa ashakufa, amekufa, and there is nothing you can do. So it is you wake up, you wake up, you wipe that dust off and say life must continue, and for me to become this person, this is what I'm going to do. Tuseme hauna mama, hauna baba, uko kwa street tu, wewe sasa maisha yako isikuwe tu ni ya street. Mamako na babako hata waifufuka. It is unaamka, hata kama ni hizo kanisa, kanisa by the way zikuwa poa sana. That is the place unaweza kusaidika. Go to those churches, sema you want this and this, na hapo ndo utaweza kusaidika. Na pia si kila mtu kwa street hukuwa mbaya. You can always approach someone, kuja mwambie, "My name is this and this, mimi niko kwa street, this is what happened to me and I want to go to school, I want to do this, this is what has been happening to me." Just always ongea na msee huu, ongea hausaidika sana. Instead of engaging yourself into drugs ama kulala kwa street ama kuibia watu, just talk things out, ongea, na hapo ndo unaweza saidika, yeah.
Wonderful, wonderful, wonderful. The moment tulisema tunamletea mtu ambaye atatuongelesha, now here we are. Then boy child, we uko hapo, we tu ni kaa mimi, tusi lose hope, jiamini kama vile Purity anatuambia. Purity Mwangi anatuambia tu jiamini, usi lose. Na hapo tukiweza hivyo, things will flow. Things will flow. Tuongeleshaneni, tupigiane simu, pigia mwenzako mwenye haujaongea naye tena, badala ya depression ikue. Why would you kill yourself? Yet you have so many chances of becoming big person in our society. Sasa Purity, wewe ni girl child, still a youth, eh? You still a youth, eh? Kuna shida ingine kubwa zaidi wazazi sana sana wanapitia kwa wasichana wao, early pregnancy, peer pressure, wasichana, pombe. Do you know saa hii wanawake wanakunywa zaidi ya vijana kidogo kidogo?
Yeah.
How about those ladies, small ladies wenye wame engaged na wizi pia marafiki wabaya, inaendaga aje hiyo pia? Juu, let me give you a good example, eh? I have a friend of mine, eh? Mwenye alikaa akasema hakuna kitu baya kama wakati msichana amelose amesema, "I don't care." If a lady say "I don't care" na ameanza kufanya mambo yake, ako on danger. One of my friend akaniambia, "Chris, nimepatana na mambo mingi zaidi hii dunia, sasa hakuna kitu inaweza nijarisha. Za nikiwatupa nitafanya hivyo, kama ni kutukana mamangu nitamtukana." Msichana kufika kitu mahali kama hapo where she don't care, what could be the problem again?
Being a lady, talking to my fellow girls. Actually, I love talking to girls. Girls, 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 vitu mingi sana zinatukukula. So many things are happening to us, especially sisi wasichana wadogo. Kuna lifestyle unataka, unataka do, unataka sijui simu, na wewe mwenyewe hauna hiyo do. So you una opt kwenda kutafuta do kwa wanaume. Wasichana, that is not the way out. Usihepe kwenu ati juu ya situation at home. You know, most of the girls, why these things are happening to them, utapata dem ako tu home, anaona kazi yake ni kuamka, kuosha vyombo, kuosha nyumba, mamake anaenda maybe kufua, anakuja jioni na pesa kidogo yenye ita sustain tu food peke yake. Na udem unashanga una dem Chris, dem ako na responsibilities mingi sana. Dem anataka kutengeneza nywele and you know doing a hair is si ati ni thao, ni kuanzia maybe hata 2000. Yani dem anataka tu kukaa poa. So vitu mingi zinafanya wanatoka na huko nje ni like they want to look good. Unataka kutafuta do ya hizi pesa ya haraka haraka. Wanasahau hata hiyo do ya haraka haraka iko na consequences mingi sana, actually mingi sana, because the moment girls unahepa kwenu, unakuja tu kwa street ama you seek in love from someone, that is where you end up doing sex. Maybe utafanya sex na mwanaume hata without protection, you end up getting sick, kuna STDs, ama you end up getting pregnant. Unapata ball na huo mwanaume hata take responsibilities, anaachana tu na wewe, maybe anakupatia do kidogo, alafu na wewe unaenda. So my dear girls, that is not the way you're supposed to do. You're supposed to, first of all, as I said, you're supposed to appreciate yourself, and I repeat it again, because the moment a lady appreciates herself, yani we mwenyewe you know you're beautiful.
Give an example of me, mi kuna vitu zingine hata haziwezi nisumbua because already mimi hukuwa nimeji accept. I am beautiful, najua nakaa poa na yani already nimeji appreciate mimi mwenyewe. So I won't seek ati mapenzi sasa yako ati ya kuniambia you know this and this, this, because already one thing nimeji appreciate. Nimeji appreciate venye niko. Hata ukiniambia wewe Purity uko na mapua kubwa, I don't care. I don't care. As long as najiangalia kwa kioo naona mi niko sawa, I don't need your comments. So madam, the moment you appreciate yourself, you're good to go. And so issues to do with sex, and this is what I always say even in school, sex is not a necessity and it is not a basic need. You can do without sex. Sex si food, na sex si nguo, na sex si shelter. Unajua nguo huwezi tembea uchi, lakini you can do without sex. Na hawa hii age ya youth kuanzia 15 to 26, au ni watu wenye, yes, kuna some of them who are doing so well in marriages, wameolewa watu wakiwa wadogo na wanafanya poa sana, lakini majority of them zi ufail mingi sana juu bado wako na ile utoi, wako tu na utoi bado ndani yao. So girls, just be you. If you given opportunity, maybe uko shule, work hard, soma, ng'ang'ana, toka, acha kukimbiza maisha. Usitake kupata ball at the age of 16, 17, ushapata mimba. Hapo ndo unaanza uko, yani you're becoming a young mother, a single young mother, na challenges ni mingi sana, unalea mtoto ukiwa peke yako. Yeah. So sex is not a necessity. Avoid sex. You can abstain. Na msidanganywe pia. Youths mnadanganywa sana na pesa. Mtu anakwambia atakutengeneza nywele, atakutengeneza kucha. You end up sleeping with that guy because of money. Just have your own standard. Na si ati ni mtu hata ako na doa anawadanganya. Most of these youth wanadanganywa na hawa watu wa motorbike, watu wa taxi. Au watu wenyewe they can't offer you anything. They just want to use you. Then after using you, they dump you. Mtu anakuenjoy vizuri, then at the end of the day anakudump tu ukiona. So huo ni mtu alikuwa anakuwaste. So kama we ni dem, respect yourself as a girl. As in be that girl. Kule dem pia unataka kuheshimika. Unataka like uguzaguzangwe na kila mtu. Ushikashikangwe na kila mtu. Yani unajisetia standard zako. I want to do this after at 26, I want to do this. At 27 I want to achieve this. Like give an example of me, mi siwezi taka ile ati I'll be a housewife ama nini. I am a youth and I want to work so hard. Si pesa ya mwanaume, as in my own sweat. Ning'ang'ane na nitafute jo, nitafanya vitu zangu nipate do. Ndio hata by the time I'm getting married, I know siachwi kwa nyumba bwana akitoka. So my dear girls, kuweni hivyo, kuweni wase wa kujituma, ng'ang'ana. Usihepe kwenu uende ukafanya umalaya. Sijasema, unajua there's people who are doing umalaya, na sitasema ati ni mbaya juu maybe wanafanyanga juu out of reasons. Lakini isifike hapo. Appreciate yourself as a lady. Behave like a lady, walk like a lady, and do things as a lady.
Wonderful. So kuna wasichana, unajua kwa mwanaume inakuwaga rahisi sana akitaka kulala na mwanamke ama akitaka kulala na these young ladies, it is very easy for a man. But msichana ye mwenyewe anaweza jiprotect aje after tuseme feelings zimemuingia and for real anataka sex, anafaa kujiprotect aje when the deal is already done?
I know kuna hiyo point yenye watu, binadamu ni binadamu, si ndio? Na kila mtu anakuanga na feelings. Kuna ile time inafikanga you really want to have sex. As in, and that is not your boyfriend, but pia umejifeel like you really want to do it. Then there is always ways out. You can use protection. Yeah, for you to avoid hizo vitu mingi, ati stories za ball, stories za ugonjwa ama nini, you use protection.
Teenager ambaye ame already have sex na
Lakini me I can't advise the youths, especially if you know you are in form 4 kurudi chini. I can't siwezi advise early sex.
Talk to them. That is where now we are, because that those are the, kuna kitu inaitwa young pregnancy. Is that what you call it?
Yeah.
Na inakuja sana kwa hawa watoto wako shule.
Yeah.
And you say hauwezi wa encourage wafanye hivyo. Talk to them, because that is now where the problem is.
My dear girls, if you know you're in high school, if you know you're in primary, juu siku hizi ball watoto wanapata, hata unasikia mtoto wa class 7 ako na ball. Unasikia mtoto wa class 8 ako na ball. Na si ati ni ball ya mtu ati ya mwanaume ati ako na maana, ni hawa watu wenye nasema these guys are msee wa kuuza smoky, watu wa motorbike, these are the guys who are taking advantage of these high school girls. And that is very true, true, Mwangi_kriss. Hata unaweza fanya your own investigation. Na dem ndio ufike point unadanganywa na mtu, you're in high school, makiu, uko high school. Ebu reason it like this. Imagine mzazi anakulipia school fees. Maybe hata ana hustle, anang'ang'ana, anakulipia high school form 1. Remember kuna mtu ako kwa street, my dear girls. Alipata marks poa class 8, alipata 350 ama 400 and above, lakini hajaipata hiyo chance. Lakini wewe uko na hiyo chance, uko na hiyo privilege, uko na hiyo chance, uko high school. And then ukiwa hapo high school, after umefunga unadanganywa na kitu kidogo sana. Most of the times wanadanganywa na soda, na chips, ama mtu wa motorbike anambeba kutoka maybe hapa mpaka town. Sasa unaona hiyo ni free ride amepatiwa. So after amekubeba hivyo, what you giving in return is you end up sleeping with that guy in form 2. Na ukiwa form 2 you very young, hata hujui story za kutumia contraceptives, as in hujui kuna pills, kuna nini, vitu za kujizuia. Na boy ameenda, huyo mtu wa motorbike ameenda, amekushikashika kidogo, amekushikashika, umesikia, "Eish, I need to do this." You end up sleeping with that guy. Kidogo kidogo ndio hiyo mimba ushapata. Na ni kitu wewe mwenyewe ungeavoid. These girls, high school girls, wanaume ni wabaya. I'm telling you this, and me, by the way, I'm still very young. I am 24 years. My dear sisters, acha nini, acha, it is not good. It is not even healthy. As nimewaambia, sex is not a necessity. You can abstain it. Mtu asikubebe na motorbike kama akufanyie hivi, in return anataka kulala na wewe. Be that day, mwambie hapana, achana na mimi. Kama italid hapo kwa sex, mbona tusumbuane na wewe? Achana na mimi. Yani kuwa dem ako na principles, have your own principle. Learn to say no, and if it's no, it's a no. You won't be convinced. Mtu asishinde amekuconvince. So in high school, makiu, umevaa skirt ya shule, then at the back of it, mtu hukumbuka penye ametoka. Unakumbuka mamangu ni single mother, amelipa 40,000 ndio nisome for that term, alafu niende disappointment, niende na mimba. And my dear girls, unapata hiyo mimba, mwanaume anakudampa na achana na wewe. Wewe uko form 2, unaacha masomo yako, unarudi kwenu. Mzazi anakuambia, now what, this is what you so good. Mzazi atakwambia ufanye abortion. That boyfriend, that boda boda guy, ni anakuambia ufanye abortion. Ukienda kufanya abortion, wewe unakufa. Na mwanaume unamwacha akikatia wasichana wengine. So you end up wasting yourself. Lakini the moment unasema hapana, it's a no. Ama unapata tu huo mzazi alilipa school fees, mzazi hawezi kuambia ufanye abortion. Anakuambia ulee mtoto. Imagine uko 15, unalea mtoto, mtoto anafika age anataka kujua babake. You even ashamed of yourself. Unaambia mtoto wako, yeah, you killed your dream.
You kill your dream.
Mtoto anakuuliza babake ni nani? Unamwambia baba yako sasa ndiye baba ya mtoto because you're ashamed of yourself. So my girls, just work hard. It feels nice, by the way, being a girl na umesoma. Actually, personally, I'm very proud of myself. As in, ukisoma na we ni msichana, unakuanga like pia unaheshimika in the society. A girl umesoma, huja disappoint katikati, inakuwa fiti. Na pia if it has happened, unajua kuna ile ulipata ball, yes, ukarudi, mzazi akakusaidia, ukarudi, alafu tena akakupatia chance bado. Bado sasa ukiwa na mtoi, akakupatia chance, akakwambia go back to school. Don't take that for granted, my dear sister. If uko hapo na umepewa chance na mzazi wako, a second chance, going back to school again, embrace that time. Soma, ng'ang'ana na mpaka umalize. Yeah.
Wonderful. Kuna swali ingine nilikuwa nataka kukuuliza wakati umeongea about those teenagers, especially ladies. Msichana tuseme amefika wakati, yani siku zake za periods, na for instance ako shule ama ako high school, kuna hizo signs za kujua you need to prepare yourself kabla periods zikuje. Kuna kuwaga na hiyo signs ya like, do you have that signs za kujua uko karibu kupata periods, maybe in a month's time, in a week's time, kama hajai kuja ever?
Kama hazijai kuja, kama hazijai literally, kama hazijai kuja. Kama hazijai kuja ever, hakunanga sign. Actually you're so new, hata unashtukanga. Sama mtu ushtuka mpaka you even cry. Give an example of me, mi zangu zilikuja, periods zinaweza kuja as early as Class 7 ita depend na hormones. So kuna mwenye zake zikuja mpaka akiwa 7 ama 8 ama form 1 ama form 2. Zangu actually zilicome nikiwa form 3 and I was scared, as in inakushock, unashangaa damu inatoka ya nini? As in that has never happened to you, juu hakuna ati venye utasikia ati unaumwa na tumbo ama nini, unaendanga tu kwa choo unaona panty iko na damu ndo unaogopa. But mi sikuogopa sana, mi nilienda tu nikauliza, nilikuwa najua hizo ni vitu class 6 mnasomanga reproductive system. Kuna hiyo topic ya hiyo adolescence, kuna periods, kuna changes za madem, hizo zinaitangwa changes za venye zenye zihuhappenia madem, kuna hiyo ya periods, kuna hiyo ya hair in the whatever hizo. So mi nilikuwa najua, yes, nimesoma, lakini it has happened to me, bado nilikuwa na hiyo uoga. What I did, nilienda nika consult teacher, teacher akasema niende dorm nioge, unapewa hiyo pad na panty, unaonyeshwa juu saa hata ujuangi venye hiyo kitu inaekwa, na mtu anasikianga, unasikia aibu, unasikia shy, unasikia ni kama yani una feel kai, kwani mimi niko mgonjwa ama nini? So unaonyeshwa venye inaekwa, yeah.
Wazazi, wazazi mumesikia, watoto wenu wako shule sahii hawajasikia hiyo. So talk to them. Talk to them. So a beautiful lady, umeongea mambo ya beautiful lady. Mtu anaweza juaje yeye ni beautiful?
You know, God alicreate kila mtu, si ndio? Na God akicreate, God will create everyone that God aliumba sisi wote, si ndio? So you're supposed to unajiappreciate tu we mwenyewe, as in you're beautiful, you're handsome, Chris. You don't need anyone to tell you that you're handsome. As in ukijiona tu we mwenyewe kwa kioo, inakuhit that I'm wonderfully made by God. Yeah.
Wow. That was an abrupt. Ah, nice. So, ladies, wenye ambao tumesikia hii maneno ya sex, tumesikia si necessity. How, ladies and those boys, nani huwa anaweza control sex zaidi? Can a lady can control, lady, a man and maybe this a man, a boy or a girl who knows how to control feelings za sex zaidi?
Dem. Mi personally naweza sema ni dem. Unaona boy anaweza sema mi nataka, as in literally I want to nataka kukukula, hata let me use that term. Lakini dem, hata if you find yourself in a bed, like bed na hamna nguo, so nawe mwanaume unasema lazima nataka, lakini the moment nimekuturn off nikwambie sikupei na sikupei na in a minute, hata kama hauna nguo, as in hauna literally, hata mimi sina, na nikwambie sitakupea, sitakupea, na nikwambie I won't and don't touch me, and when I mean it, I mean it. So dem ukimean haupei chali, hautampea, lakini kama uko zile za shingo upande, sitakupea nini nini, kidogo kidogo anakushikashika, unajipata umempea. Lakini if you are like hamna nguo na nikwambie mimi sitakupea, Chris, my friend, hizo nguo utavaa juu sitakupea.
Ah, wonder. I like it. I like it. That's why niliwaambia maybe she looks young. Lakini so many things to learn. Yeah, akili yangu ilikuwa imepotea kidogo. But you see, umesema dem ndiye anaweza control sex zaidi kuliko so umewahi break up in a relationship?
Yeah.
Most of the ladies, they fear that. Wako na boyfriend, now the boyfriend wants sex. Na hawataki ku break up na huyu. Dem hataki ku break up na huyu boy. Lakini huyu boy ni kama ana insist sex, but vile inafika mahali ukaona chali ana insist sana, it is the only thing anabakisha kwa huyu msichana.
That
This lady will not give in.
No, it depends. Personally, me I won't. Me I won't.
Boyfriend yako aende.
Aende.
Ulikuwa unampenda?
Hata kwani tukupendana yetu ni juu ya sex?
That is what so many people feel that.
I know you're supposed to submit.
But
Nafaa kukupea juu mimi ni manzi yako, si ndio? As in kama you are dating a guy and you know very well that is your man, so you know you're supposed to submit.
Sijui unajua unafaa kumpea juu ni chali yako, lakini si ile ati mpaka unani threat ati unataka ni kama unataka kunitoka, lakini unaona tu hutanitoka ati juu ya sex. Wewe nitoke tu ukitaka kunitoka. Me I won't care.
So that's good.
Just go.
So you must have principle.
Yeah.
Lazima ukae na principles za dem. Si kukaa tu na vile.
For also for that respect. Pia kuna ile pia wewe kwa relationship pia unataka pia mwanaume pia akupatie respect yako.
Some ladies say, and majority of them, it is only ladies who can understand you. By so, do you support lesbianism?
I once supported it. Lesbianism. Not that I'm a lesbian, but I do support lesbianism. And I'm not one, but I do support it.
Why?
Why si kwa raha zako? Kama we una feel dem ndio au kubamba ndio au kuturn on, why not?
It's not biblical. Why would you do that?
I know it's not biblical. I know it's not.
Would you?
But if I'm not feeling you as a man, mbona tung'ang'ane hapo? Si I'll go for what makes me happy. Kama dem akinishika hivi ndo nasikia poa, mbona unanikatia raha zangu? Acha dem anishike.
Ni spirit inakuwaga ndani ya mtu ama inakuwaga ni nini?
It's not a speed. Me, by the way, I have friends who are like that. And mi naonanga tu they are doing good.
What if now they introduce you to this and yet you support it?
I can't. No, it's very hard. Siezi. Juu mimi nimekuwa kwa relationship, so ni ngumu sana nijipate niko into lesbianism. But me think wanafaa tu kupewa tu hiyo space yao tu. Like kama if you know you're making me happy, as in kama nikiwa na wewe, tuseme for instance wewe ni dem, if nikiwa na wewe niko sawa, nasikia vizuri ukinishika, nasikia vizuri ukiwa na mimi, then mbona unasema nisikae na wewe? See, you do what makes you happy.
Are lesbians, the tuseme the community,
Unajua lesbian, kwa lesbian kuna kwanga na chali na dem.
yeah, but hawa watu, do lesbians inakuwaga kwa teenagers ama kwa pia watu? Have you researched that lesbians inakuwaga kwa mpaka adults ama tu ni teenagers?
Most of them, wengi ni teenagers, lakini pia adults kuna wao ni lesbian. Lakini mostly ni teenagers juu you find out even in schools. Actually hii kitu iko kwa shule kabisa kabisa. You find in schools, girls school, unapata kuna ma lesbian hivi hivi wengi sana hivi. Na the moment umeenda shule na we ni lesbian, unaendanga sasa unatafuta, tuseme we ni dem, unaendanga sasa unatafuta chali. Dem lakini unatafuta sasa chali, unamintroduce into lesbianism. Na ni rahisi sana kuingia into lesbianism. It's very easy. Juu unapata ni madem wanashikana tu. Kidogo kidogo hata wewe hiyo kitu ishaanza kuingia.
Wakati teenagers wameingia kwa hiyo nini ya community, at their old age, how will they get kids? How will they get married? Ama inakujaga inaisha na sasa mtu anaanza kufeel man?
Like me, like kuna yenye most of mingi sana kuna place inafikanga inaisha. Unapata mpaka huyo mtu hiyo kitu ilimtoka na akapata boy na wakafanya mpaka wedding, lakini alikuwa lesbianism. Unajua ni venye sasa it is so condemned. So mkienda place mna wa condemn tu. Lesbianism is not good, dating girls to girls is not good. So I guess pia hiyo kitu you were hit sana. Juu kuna at some point unaona dem alikuwa lesbian, alafu unaona hiyo kitu imemtoka tu, sasa ameanza kufall in love with the guys. Na hiyo lesbian inaisha kabisa na anaolewa na mwanaume.
Since you support lesbians, how hygiene is this? Dem kwa dem. Is it hygiene? Is it hygienic?
Personally si ati mimi nishaishikwa na
But you have heard of them. Most of them are your friends. You have asked them this question.
I've not
Hygiene yao inakuwaga aje?
I guess it's not hygiene. It's not. I've not asked them, but kufikiria kwangu it's not hygiene.
Okay, but you know who is a lesbian?
And also it's inakaa pia disgusting juu. Do you know how do you kiss a girl and a girl and you are kissing? You see it's not hata haingiani.
Lakini mimi ni venye mimi hu support. Me, I support them. Yeah.
Well, since you support them, let me not ask you this question. Lakini kama wewe uko hapo and you are proud of being a lesbian, kindly can you please inbox me on 0700 484 190. Come, let us talk. Come, let's hear from you. Actually, siku hizi hamuogopi. Ah, you see, it is only a lady who can understand you. Who am I to deny that? You just come and let us talk. Let us know more about this. And that will be the best of all of us. Hizi maswali unaona nauliza Purity. So if you find two girl kissing, utawagoja uwaambie, "How does it go? I think I'm a lady as well." What if sasa hujaipatana na msichana ambaye anataka kukuambia ama mkienda mahali usikie?
Mi actually, by the way, kuna dem ashainikatia.
Ulimkipofaje? Ama
Niliacha tu. Alikuwa na ni inbox kabisa kabisa, like, and that time I was dating, but then I was dating, so I used to tell my boyfriend, unajua nani ananikatianga, and my boyfriend used to tell me, "Hebu achana na yeye, anakukatia, anakatia, ni unataka kuenda kukisiwa na dem na huko." So like nikimwambia, alikuwa ananiambia kenye nitaambia huyu dem. So udem alikuwa ananiambia ati kwa inbox, ananiambia ati sijui nimuonyeshe nini, nimpigie picha, anataka kuniona, amenimiss hivyo.
Wonderful. So my good people, tunaweza ongea na tuongee zaidi, na swali ya mwisho yenye naweza kukuuliza, what are now your goals?
My goals, personally, my own goals.
Yeah.
My own goals is to become someone. I'm really working so hard, najituma, and I know these things are going to work for me. Yeah.
Do you have a YouTube account?
Yeah, I have one. Yeah, Purity Mwangi.
Purity Mwangi.
Yeah.
Hiyo ndio YouTube account.
Yeah.
Tuseme maybe kuna mtu angependa kukufikia sana sana you are young lady, I can see you say that you are 24, eh?
Yeah.
Maybe kuna msichana anaweza taka kukufikia, anaweza kufikia na njia gani?
Anaweza nifikia Instagram ni purity_mwangi, TikTok ni Purity Mwangi, YouTube ni Purity Mwangi, na pia anaweza wapea namba yangu pia.
Well and good.
Yeah. Yeah, my number is 0705 300060.
Wapatie namba yako ya simu. Thank you, thank you, thank you. Na hapo ndio tutafika, na najua tukihitaji Purity tena bado atakuja. And now the next yenye tutaweza kuongelea na Purity, it is about sex. Sex with teenagers. That will be our next topic. Wakati hatujui ni lini, lakini very soon. Niliwaambia niko na mgeni. Ukiona tumeleta mtu hapa kwa hii nini yetu tunaitaga Jongwa Ito, mjue sasa ni mtu ambaye anaweza tuongelesha mpaka tufike pale unafaa kufika wewe mwenyewe. So mimi nitamalizia hapo, na ninataka kueleza tena na tena, ukiwa hapo ungekuwa na story, ungetaka kujiongea, ungetaka kuongea na Mwangi Kriss community, ungetaka kuongea na Mwangi Kriss territory, unaweza tupigia simu, pia unaweza tu inbox, kuja tuongee. Kila mtu anafaa kuwa relieved. Kama kuna story zimekushika na unasikiaga, "I need to talk it out," that's why we are here. Come and let us talk. May God be with you. May God bless you. And also remember to subscribe. Bye bye.
Bye bye.